Yule mwanamke wangu alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimi na mtoto na mwanamke wangu yuko Zanzibar. Sema sasa hivi ana bwana wake mwingine anaitwa Asia. Ya yeye ana maambukizi na mtoto wangu pia ana maambukizi. Ila yeye nilivyomwambia mimi na maambukizi akaniambia wewe utajua mwenyewe na ukimwi wako. Mimi ukimwi wako unihusu chochote na unisaidii chochote. Maisha yenyewe yameshakuwa tena magumu tena kulialia tena kwa watu, mtu anakupigia simu anakuambia bado tu hujafa. Ukimpigia naomba hata 2000 ya chakula mtu anakuwa anakuambia maneno kama haya, anakukatisha tamaa. Kwa hiyo na mimi nikasema potelea mbali, hata kama nikifa wangapi umekufa, umeelewa? Yaani kama sasa hivi hali yangu ishaanza tena kubadilika, ishaanza tena kutoka vile vidude, umeona hivi? Ishaanza tena kunitoka tena. Kwa sababu kama vile hali yangu tena kama nimeikataa vile. Maisha magumu kinoma. Yaani kwa sababu napiga hesabu ndefu sana hata kujiua. Wewe unaongea na wewe hapa kwa sababu tuna vijana sisi. Tunaona unanioji mimi na furahi nacheka tunacheka tunacheka, unanipa moyo, unajua unavyocheka wewe na mimi unakuwa unanipa kama vile moyo ili niendelee kusonga mbele. Ya, lakini ndio hivyo. Mimi naumwa. Yaani naambia dada zangu mimi naumwa kabisa na virusi vya ukimwi na kadi zangu na vidonge vyangu. Mnaelewa? Ya. Kwa sababu yeye kama yeye alinipenda mimi ili tuepushe watu wengine tusiwaambukize. Lakini yeye kumbe anatoka na wanaume wengine. Unaelewa? Alafu mwanamke mwenyewe si star huyo.
Ni star.
Star anajijua mwenyewe. No.
Anakaa Kinondoni.
Anakaa Kinondoni ndio maana yeye atakaki kabisa mimi nifanye vitu kama hivi, anakaa Kinondoni.
Nataka watu waanze kufuatilia Kinondoni kuna mastaa gani sasa wa kike.
Anajijua mwenyewe tukibali alikuwa ananiona naye. Sasa kumbe nikasema kumbe huyo ana bwana mwingine. Kumbe yule pale ajikomoi yeye au nikomoi mimi, anawakomoa watu wengine na wengine. Kwa hiyo kama usema mtu anasema ukimwi unaweza kuisha Tanzania, haiwezi kutokea kitu kama hicho eti ukimwi uweze kuisha. Kwa sababu yule anikomoi mimi au ajikomoi, anawakomoa watu wengine. Na yeye mwenyewe pia anajikomoa kwa sababu CD4 zitashuka.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye tafsiri ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamishana kile ambacho unapaswa kukifahamu kuhusu mambo yote ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Leo bwana, kwenye Choche ya Jicho la Uswazi tunafika mpaka nyumbani kwa ndugu yetu anaitwa Frank. Wengi ambao unaweza ukawa unamwona Frank hapa ni kijana ambaye nadhani mwezi Agosti mwaka jana alianza kufahamika sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi juu ya kuishi kwake na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Frank alijitokeza na kuamua kuwaweka Watanzania wazi juu ya maisha yake ya kuishi na virusi vya ukimwi, swala ambalo ni gumu sana kwa watu wengi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Choche ya Jicho la Uswazi tukapita hapa leo ili tupige story na Frank tuweze kujua yale maisha ambayo alishare na sisi karibu mwaka mmoja uliopita mpaka sasa hivi maisha yanakwendaje na nini. Mengi sana utakwenda kuyafahamu kutoka kwa Frank. Frank, mambo vipi?
Mambo poa, natakiwa nizoee kufurahi kawaida yangu. Yaani mimi na majanga yangu lakini kufurahi kawaida yangu. Yaani nakuwa nini? Yaani namshukuru Mungu kwa lolote tu. Yaani kwa kila kitu. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu niko mzima na furahi. Ya, lakini mimi na matatizo yangu mwenyewe binafsi, lakini ndio hivyo. Lakini kuna watu wengine ambao hawaamini kama mimi na matatizo kwa sababu ninavyojiweka. Najua mimi napenda ni kuwa smart, ya, ila mimi na matatizo yangu mwenyewe. Ya, kuna watu na matatizo zaidi yangu mimi, lakini kuna wengine pia wana matatizo makubwa kushinda hata kwangu mimi. Mimi yani sio matatizo kivile, yani naumwa. Nadhani watu wa Tanzania sio sura ngine naumwa. Ya, nadhani wanachoumwa wanajua. Ya.
Naona ni karibu mwaka mzima umepita tokeo ulivyoanza kushare na Watanzania kuweka wazi juu ya kuishi kwako na maradhi hayo ambayo unaishi nayo ya virusi vya ukimwi. Kuna ambao pengine pia hawafahamu, lakini pia leo wataweza kufahamu. Ni mwaka mzima sasa umepita, maisha na hali yako kwa sasa ipoje kwa kipindi kile cha mwaka mzima ambacho ulishare na sisi?
Ya, yani namshukuru, yani kwa mwaka hizo siku zilizopita namshukuru Mungu mambo yalikuwa mazuri kidogo, na kuna wengine hawaamini kama mimi na virusi vya ukimwi, na wengine pia wanaamini. Kama wadada wengi hawaamini kwamba mimi na virusi vya ukimwi. Nikiwaambia wananiambia kwamba mimi nakunywa Panado mpaka leo hii. Ya, maisha mwanzo yalikuwa mazuri kidogo, maana wanasema hapo katikati maisha yamebadilika tena. Kwa hiyo inabidi tena nirudi zangu kwa Watanzania, kwa sababu sasa hivi usione kama vile naongeaga napenda kucheka. Kule kucheka kwangu sio kama napenda. Ya, inakuwa tu ujasiri wangu tu, ya.
Wengi ambao wanaishi na maradhi haya ya virusi vya ukimwi, wengi ni waoga wa kushare hali zao hata na ndugu zao. Acha sisi watu wa nje ambao kama Frank ameamua kushare kwamba hawa ni binadamu wenzangu, ngoja niwaambie. Unakuta mtu hata ndugu yake wa damu anasikia, anaona hofu ya kushare naye ile hali yake. Unahisi ni kwa nini? Lakini kwa nini Frank yeye imekuwa rahisi kushare na Watanzania wote na Afrika nzima na dunia nzima kujua juu ya hali yako ya maambukizi?
Kwa sababu mimi hapa nilikuwa yani Waswahili nakwambia mimi nilikuwa sina mbele wala nyuma. Kwa sababu mimi sina baba, sina yani sina ndugu wote. Kwa sababu mimi janga langu nikasema mimi na janga langu kubwa hili. Kwa hiyo bora tu niche na Watanzania wote ili wapate kunisaidia kama support. Umeelewa? Marafiki wengine niwaambia, wengine walininyanyapaa na kuna wengine wakawa marafiki zangu, lakini wengine walikuwa pia ni wanafiki pia, kwa sababu unaweza mtu akakupigia simu, bwana Frank njoo, nikaenda pale nasema ah bwana wewe mwenye ukimwi yule dogo niko naye hapa, yule dogo alitangaza mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi niko naye hapa. Yaani inakuwa kama vile changamoto mtaani zipo. Bado kuna watu wengine ukipita mtaani kwa dogo yule ana ukimwi yule, mwana kunyosha vidole, changamoto kama hizo, lakini mimi nakabiliana navyo hivyo hivyo ya.
Tokea ulivyojitangaza na kujiweka wazi, labda kwenye maisha ya kawaida mtaani, huwa ni changamoto gani ambayo huwa unakutana nao mara kwa mara na binafsi inakuwa kama si nzuri kwako?
Changamoto unaweza kukutana nazo mtaani, kama vile mtu anaweza kwambia wewe una ukimwi bwana, toka zako hapo bwana, unaweza kuambukiza dada zetu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umeona? Unakuta mimi sipendi, lakini kwa nalo moyoni mwenyewe moyoni nakausha, naamua kukausha. Yeah.
Ni mwaka mzima sasa ambao tokea umetuambia kuwa na maambukizi, lakini inawezekana pia huo mwaka ulikuwa tayari, ulikuwa hujashare na sisi, lakini ulikuwa tayari katika hali hiyo. Labda kwa kipindi gani ambacho uligundua kwamba upo na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ni njia gani ambayo uliweza kugundua kwamba upo na hiyo hali?
Ngoja nirudi tena mwanzo. Mimi nilikuwa dereva bajaji, nilikuwa naendesha bajaji Msasani. Hamna mtu asionijua mimi nadhani Msasani au Masaki. Nilikuwa dereva bajaji mzuri tu, nilikuwa napenda kupigana maisha, umeelewa? Ya sio kama kuongea hivi kwenye mitandao labda kwa sababu mimi nalia njaa sio nini. Mimi napenda kazi brother, umeelewa? Bahati mbaya nilikuwa dereva bajaji, bajaji ile iliibiwa katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo ibiwa ile bajaji, kwa hiyo mimi bosi hajaniamini, akabidi anipeleke jela Segerea. Nimekaa jela Segerea mwaka mmoja na miezi 8, umeelewa? Mimi ndugu zangu hapo mradi ndugu jina tu. Kaa jela Segerea nikawa sina hata nyembe ile ya kunyolea yani. Unakuta labda yani unashare nyembe na mwenzako, hujui mwenzako ana maradhi gani. Ya, mwana nyembe moja mnaweza mkanyoa hata watu watano au sita. Umeelewa bro? Ya, kwa hiyo nilivyotoka jela, kawaida ya jela ukiingia jela lazima upime. Upime kila kitu unapima. Umeelewa? Ya, yani jela yoyote lazima upime. Sijajua labda jela zingine, lakini hapa Tanzania mimi ninavyojua Segerea lazima upime. Nilivyotoka jela niliumwa sana bro. Nilivyoumwa nikabidi niende kucheki pale Magomeni, Magomeni usalama kuna ki hospitali ya kupimia mambo ya virusi vya ukimwi. Nilipima pale, daktari akaniambia kwa nini umeamua kupima hivyo? Nikamwambia yeye nimecheki kwa sababu nilikuwa na maradhi mengi sana. Kwa sababu sijielewi hali yangu, naumwa mara kwa mara, mara kwa mara. Nilipopima pale nikaambiwa na virusi. Sijaamini, nikatoka hapo nikaenda Mkwajuni tena Miko. Nilivyoenda pale Miko nikapima, nikaambiwa tena na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio hivyo nikabidi tu nikubaliane ile na hali ile, na hali ile, yani na hali ile, umeelewa? Nikakomaa nayo ile hali, lakini nikaona inanishinda sasa. Umeelewa bro? Ya, nimekomaa nikaona inanishinda kwa sababu nilikuwa sina pa kulala, naenda kwa washikaji kama jana naangalia movie, kumbe nipate pa kusizi. Tunakuta washikaji kumbe leo wananichoka, au jamaa anaonekana hana pa kulala. Umeona hata kuoga sometimes unaenda unaoga msikitini unajidai mimi bwana, mimi sikufichi bro. Mimi Muislamu pure. Watu walikuwa hawajui mimi ni Muislamu. Lakini mimi baada ya kuwa matatizo yamenizidi nikabidi niwe Mkristo. Umeelewa? Hilo Frank jina langu nimejibadilisha mwenyewe. Ndio maana kuna watu wengine wakinisaidia, wakinisupport vitambulisho vyangu, mbona umetumia vitambulisho tofauti wakati unaitwa Frank? Ya, mimi ni Muislamu lakini mimi mwenyewe inabidi sasa hivi niwe Mkristo kwa sababu wewe mwenyewe unajua mwanaume bwana. Mimi sitaki kuongea sana. Yeah.
Jina lako halisi kabla ya Frank ni lipi?
Jina langu naitwa jina langu sitaki nitaje jina langu, watu wananijua. Yaani watu nilipozaliwa wananijua. Sitaki kutaja jina langu, sitaki watu wanijue sana. Maana hilo Frank linatosha.
Sawa, Frank, nataka kufahamu wakati umetoka jela na ukawa na maradhi ambayo yamekusumbua na baadaye ukaenda kupima na ukagundulika na hiyo hali ya maambukizi, kwenye maisha ya kawaida wewe kama mwanaume na mtu ambaye tayari uko katika umri ambao tunasema sasa ushavuka ile miaka 20 hivi, na lazima ulikuwa katika mahusiano labda ya kimapenzi na nini, kwa mtu ambaye ulikuwa naye na mahusiano kwa kipindi hicho ilikuwaje?
Yule mwanamke wangu alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimi na mtoto na mwanamke wangu yuko Zanzibar. Sema sasa hivi ana bwana wake mwingine anaitwa Asia. Ya, yeye ana maambukizi na mtoto wangu pia ana maambukizi. Ila yeye nilivyomwambia mimi na maambukizi akaniambia utajua mwenyewe na ukimwi wako. Mimi ukimwi wako unihusu chochote na unisaidii chochote. Ya, ila mtoto wako yupo.
Na hukuwahi kuingia tena katika mahusiano mengine ya kimapenzi baada ya kugundulika na hii hali?
Gundika na niliingia mapenzi na mtu mmoja anaitwa, sitaki kumtaja mwingine tena, kuacha huyo mwingine anaitwa anakaa Kinondoni, anasema mwanamke alikuwa na tamaa sana ya pesa. Ya.
Kwa kina.
Alikuwa anakaa Kinondoni, anajijua mwenyewe.
Na ulikuwa naye, uliingia naye katika mahusiano ukijua kwamba labda naye yuko katika hali hiyo?
Na yeye pia anaumwa, afu mwanamke mwenyewe si star huyo.
Ni star.
Star anajijua mwenyewe. No.
Anakaa Kinondoni.
Anakaa Kinondoni, ndio maana yeye atakagi kabisa mimi nifanye vitu kama hivi, anakaa Kinondoni.
Nataka watu waanze kufuatilia Kinondoni kuna mastaa gani sasa wa kike.
Anajijua mwenyewe tu kibao alikuwa ananiona naye. Yeah.
Kwa sasa hivi sasa maisha yako Frank ya kimahusiano yapoje? Labda kwa sasa hivi una mtu pia ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi?
Hapo katikati nilikuwa na mwanamke ndio, baada ya kuibiwa vitu vyangu vya ndani vyote, rafiki yangu nilimwamini nilivyoenda Kigoma akaiba vitu vyangu vya ndani vyote. Alivyoiba vitu vya ndani vyote yule mshikaji wangu, kwa tena niko njia panda. Kuna dada mmoja sitaki kumtaja jina, akanipigia simu tuishi wote. Nimeishi naye kabla kama miezi 5 6 hivi. Ya, lakini changamoto za hapa na pale, maisha mazuri kwa naishi naye vizuri tu. Sehemu moja Gongo la Mboto. Nikaishi naye, lakini yule dada katikati hapo akaanza kubadilika. Kuna siku moja nilikuwa nimelala, akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akatoka nje. Alipotoka nje akaongea naye simu, akaongea, unajua tena wanawake. Bwana tunakutana guest gani na bwana wake? Sasa kumbe nikasema kumbe wewe ana bwana mwingine. Kumbe yule pale ajikomoi yeye au nikomoi mimi, anawakomoa watu wengine na wengine. Kwa hiyo kama usema mtu anasema ukimwi unaweza kuisha Tanzania, haiwezi kutokea kitu kama hicho eti ukimwi uweze kuisha. Kwa sababu yule anikomoi mimi au ajikomoi, anawakomoa watu wengine. Na yeye mwenyewe pia anajikomoa kwa sababu CD4 zitashuka. Mnaelewa? Yeah. Kwa sababu yeye kama yeye alinipenda mimi ili tuepushe watu wengine tusiwaambukize. Lakini yeye kumbe anatoka na wanaume wengine. Umeelewa? Yeah, changamoto iko hivyo. Kwa hiyo akaniambia kwamba niondoke pale. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mimi kwa kusema kweli naongea kama mwanaume, sina kazi, sina cha kufanya chochote na sina pa kukaa kwa sasa hivi tena. Kwa sababu mwanamke kanishtukiza, akaniambia niondoka, na nimeondoka. Yani nimerudi kwa dadangu Fatuma, Fatuma mwenyewe dadangu mwenyewe, maisha yenyewe ndo hivyo. Yani sio dadangu kabisa. Yani alinionaga tu kusinza, akawa ananisupport support la yani chakula nikikwama. Yeah.
Wakati amekupigia simu huyo mwanamke, nataka kufahamu alikuwa anajua juu ya hali yako ya kuishi na maambukizi?
Alikuwa anajua kabisa, sema alikuwa ananificha kwamba yeye ana maambukizi. Lakini kumbe naye ana maambukizi. Kuna siku moja nikamlia timing, nikamwona anakunywa dawa, siku moja alivyoenda kazini, nikachunguza kadi yake ile, nikakuta kweli naye ana maambukizi. Lakini alikuwa anaogopa kunificha, yani alikuwa anaogopa kuniambia, alikuwa ananificha, ananikataza hata kufanya interview, michongo ikitokea ananikataza, nikipigiwa simu za maana ananikataza kwamba usiongee na simu na waandishi wa habari, utanicholesha mimi hapo, utaniharibia mtaani. Lakini kumbuka jamii mimi inanijua. Pale mtaani kuna watu walikuwa wanasema, yule dogo mwenye maambukizi ya ukimwi yule pale anakaa nyumba gani? Watu walikuwa wananipeleleza sasa mimi. Kuna siku nilimgusia, kuna mtu fulani kanionyesha clip yangu lakini nilimkatalia.
Franki, umeniambia kwamba kuna kipindi ambacho umekuwa ukiishi na mwanamke huyo ambaye alikupigia simu muishi pamoja. Awali alikuficha juu ya hali yake ya kuishi pia na maambukizi, lakini baadaye ulijua. Lakini pia uligundua pia kwamba huwa na michezo ya kutoka na wanaume wengine, kwa maana huwa anaeneza ile hali alionayo ya maambukizi. Ujumbe ambao unaweza ukampa kule aliko pia kama atakuona ni upi?
Mimi nilikuwa nachomwambia au nawaambia na watu wengine, watu kibao wanaumwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani naomba yani kama kwa unajua na maambukizi ya ukimwi, umeona? Bora umwambie mtu bwana mimi naumwa, umeelewa? Na yule mwanamke wangu huyu ambaye nilikuwa nakaa naye huko Mombasa juu, naomba yani yeye asiendelee kuambukiza watu, umeelewa? Yani yeye kama ana mwanaume mwingine amtafute huyo tu mmoja basi. Umeelewa? Kwa sababu hili janga ni kubwa blaza. Umeelewa? Wewe unajua, wewe unaona kama simple tu mimi nakunywa dawa, watu wengine wanaona simple, wanasema ah, kwa hiyo mimi sina kunywa kidonge kimoja. Sasa halijakukuta mambo ya kunywa vidonge. Umeelewa? Mimi naomba ni kwa wito wa serikali. Kama ningekuwa mimi serikali mwenyewe, serikali, mtu atayemwambukiza mwenzake virusi vya ukimwi, yani kwa kumforce aende jela miaka 30. Umeelewa?
Unajijua una maambukizi na umefanya makusudi kushare na mwenzako.
Kwa nini usitumie kinga? Kinga si zipo? Umeelewa? Kinga zipo. Unatakiwa umwambie mtu kama wewe unaumwa na mnatumia kinga. Lakini sio kama hizo unakuwa kama vile unamkomoa, inakuwa sio vizuri. Ya, kwamba kwanza kwa Mungu ni dhambi. Yeah.
Franki, kutokana na haya yote ambayo umeyapitia na hali ambayo upo nayo sasa, wale ambao wanaishi na maambukizi na lakini wale ambao pia hawana maambukizi, kitu gani ambacho kwa jinsi maisha ambayo umeyapitia unakiona lakini pia unatamani kuambia watu wale ambao wanaishi na maambukizi na hata ambao hawaishi na maambukizi?
Mimi natamani tu wawe tu makini. Ukimwi unaweza kusema ukimwi kama malaria kwa sababu unasema hujakupata bro. Mimi napitia changamoto kubwa sana katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unajua ukinywa dawa kama sasa hivi nikinywa dawa mbavu zinanibana sana usiku sometimes. Zinanibana afu chakula kinakuja juu. Umeelewa? Sijajua tatizo limekuja vipi, ndio maana sitaki hata kwenda kupima sijui. Kwa sababu uwezo wenyewe sasa hivi mimi sina. Unajua mtu anaweza akasema kafanya interview nyingi labda eti ana hela. Mimi sina hela, mimi na maisha magumu bro. Yaani kula yenyewe sometimes na kunywa dawa zile basi tu. Tafanyaje? Lakini mimi nikasema mwenyewe nikajiwekea mwenyewe dawa hizi zikiisha za sasa hivi mimi nakausha, sinywi tena dawa. Lakini nikampigia simu daktari wangu akaniambia, bwana dogo, usije ukaacha dawa, utaumwa sana na yani utaumwa sana. Na sasa hivi unapakukaa utaugulia wapi mdogo wangu? Kwa hiyo jitahidi kunywa dawa hivyo hivyo, pambana. Yeah.
Kwa Franki, kwa sasa hivi nilichogundua ni kwamba sehemu unayoishi umesaidiwa, ni sehemu ya mtu ambaye pia sio ndugu yako, ni muungwana tu ambaye ameamua kukusaidia.
Yeah, yani pale unaoga tu afu unatembea.
Utajua mambo yako mengi.
Unaoga unatembea na kula utajua mwenyewe.
Kwa hiyo kwa Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa, ambaye alishakufahamu tokea mwaka Mmoja uliopita, lakini sasa hivi pengine ndo anaanza kukuona mwingine anahitaji kukusaidia kwa njia yoyote ile, utakuwa tayari?
Mimi nitakuwa tayari kwa lolote lile. Hata kiniambia nikafanya kazi hata usafi mimi nitafanya. Kwa sababu watu wanavyoniona muonekano barabarani wanaona nimenenepa, mimi nimenenepa kwa sababu ya dawa. Umeelewa, nimebadilika kwa sababu ya dawa. Watu wananijua mimi ni mwembamba sana. Yaani mimi jamaa kama kaniva ule mchongo tu umefanyika kunikomoa mimi kunifelisha, labda nataka labda mimi nife. Umeelewa brother, lakini mimi sio kama hivyo, napenda labda mimi nife. Sio hivyo, mimi mwenyewe napenda kuishi brother, kwa sababu mtu kanikomoa kanibia vitu vya ndani kunirudisha nyuma. Umeelewa brother? Ya, alafu maisha yenyewe yameshakuwa tena magumu tena kulialia tena kwa watu, mtu anakupigia simu anakuambia bado tu hujafa. Ukimpigia naomba hata 2000 ya chakula, mtu anakuwa anakuambia maneno kama haya, anakukatisha tamaa. Kwa hiyo na mimi nikasema potelea mbali, hata kama nikifa, wangapi wamekufa, kuna wangapi watu kibao na matatizo, naumwa makansa, makisukari. Basi ndio hivyo yani, hivyo bro.
Hitaji la haraka haraka la Frank kwa yule Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa, ambaye anaweza akaguswa na akaamua kujitoa.
Ya, mimi nilikuwa naomba tu msaada, hata nipate hata kigodoro, nipate na kodi ya miezi kadhaa, mnielewa brother? Hata kama usinipe kodi, nipe hata kichumba nijihifadhi na kigodoro, nipate namba, nipate tu kusurvive hichi kipindi hichi kigumu kwangu. Maana hichi kipindi hichi ni kigumu, au nilikuwa naomba kazi kwa mashirika ya ukimwi duniani kama TACAIDS hivi au NGOs yoyote ambayo inashirikiana mambo ya ukimwi, ni support mimi, niko tayari kwa lolote. Yaani wanipe hata chochote kitu mimi nitakubali, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Kama sasa nishakata tamaa tena kama mwanzo yani, umeona? Mtu anakuta labda anakusupport, kanisupport, mtu unakuta kavaa joli, ukiwa na tatizo lolote takusaidia, lakini sasa hivi anakuwa anakujibu shit bro. Umeona? Yeah. Mtu anakuwa anakusaidia lakini kishingo upande, sometimes anakutukana. Sasa tutafanyaje? Mimi nilikuwa tunaomba tu hivyo ndugu zangu, waniangalie tu kwa jicho lingine, jicho la tatu wanaita Waswahili. Yeah, wanisaidie tu. Ndio maana kupigia simu mshikaji wangu, unisupport, umeelewa? Kwa sababu mimi sio kama napenda kulialia, mimi nina leseni hapa, napenda kazi, umeelewa? Yaani kama sasa hivi hali yangu ishaanza tena kubadilika, ishaanza tena kutoka vile vidude, umeona hivi? Ishaanza tena kunitoka tena. Kwa sababu ya kama vile hali yangu tena kama nimeikataa vile.
Na imani wa Tanzania ni waungwana sana na Frank ataweza kukusaidia. Wewe ambaye unatazama interview hii ambayo tunafanya mazungumzo na Frank, kikubwa sio kwamba anahitaji msaada wa kifedha, ila msaada wowote ambao unaweza ukamweka sehemu nzuri kwenye kipindi hiki ambacho anapitia, itakuwa ni msaada mkubwa sana. Anahitaji sehemu ya kuishi, anahitaji kuwa na uhakika wa chakula kutokana na aina ya dawa pia ambazo anakuwa na meza kuwa zinahitaji uwe na uhakika wa chakula, si ndio Frank? Ya apate uhakika huo wa chakula, lakini pia sehemu ya kuishi ambayo anaishi hivi sasa amesaidiwa na mtu ambaye pia amemfanyia uungwana, lakini yeye pia anatamani japo ajitegemee. Nadhani Watanzania kwa uungwana wenu ndio ambao mnaweza mkamshika Frank mkono na mkamfanya aishi maisha ya furaha na tukaendelea kucheka. Maana tunasema tunacheka muda wote, lakini sio kwamba tuna furaha.
Mimi nacheka lakini useme mimi najichekesha chekesha, mimi sijali, sometimes nacheka na kuwa na ya vitu vinanisibu, umenielewa? Kuna watu wengine wanaamini kwamba mimi nakunywa Panado. Mimi nakuhakikishia mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi bro. Ngoja nikuhakikishie hakika sasa. Maana wengine wananiambia mimi nakunywa Panado natengeneza ili nipate kiki, sijui niwe star. Star gani anaweza kuwa na ukimwi ajitangaze?
Hawezi ku. Nadhani Frank atataka aonyeshe vizuri kabisa zile.
Yeah, zangu niaminini mimi na ngoma kabisa, mimi naumwa virusi vya ukimwi sasa hivi kama nishakata tamaa sielewi, yani lolote liwe tu. Umenielewa? Kwa sababu maisha yameshakuwa magumu, dawa kama hizi hapa umeziona, mimi sielewi kabisa yani sasa hivi. Yani ukinisikia labda fulani kafa, usishangae kwa sababu mimi sielewi kabisa, yani maisha yameshanipiga.
Hii ni kadi ya
Hii kadi yangu hospitali. Umeona? Kadi yangu ndio hii hapa, vidonge vyangu ndio hivi hapa. Sasa hivi natembea navyo, ukiona kwenye kinatembea na hichi kibegi, muda wote sasa hivi natembea navyo. Yeah. Kuna watu wengine wananiambia mimi kwamba mimi natafuta kiki niwe star. Sasa kweli uwe star una maambukizi bro. Yaani mimi nacheka jua na
kuna hali ya Watanzania hao ambao wanaweza kusema bwana mwache mambo yenu hayo, makikikiki hayo yatawapeleka wapi? Ndio, lakini ni Watanzania wachache sana ambao wanaishi na maambukizi na wanaamua kujitoa sana. Frank, kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana, kuamua kushare hali yako na Watanzania wale ambao wanaishi na maambukizi na bado wanataka kufanya siri.
yaani mimi nilichokuwa naomba watu kama una maambukizi kuwa wazi. Umeelewa? Kwa sababu unakuwa wakome wa watu, unajikomoa wewe mwenyewe, baadaye utaweza kuja kupata madhara makubwa. Umeelewa? Ya CD4 zinavyoshuka, unakuja unapata madhara makubwa. Yaani Watanzania tuamke, au vijana wenzangu tuamke kwenda kupima. Umeelewa? Ukimwi upo. Na ukimwi kwa sababu unasema kama leo hujakupata blast. Yaani mimi nilikuwa naomba Watanzania tu support kwa hichi. Yaani angalau nipate kazi. Umeelewa? Hivi kulala pa kulala sijui hivi mimi nita struggle talala hata nje. Kama sasa hivi unaenda pale unaoga unatembea, kula utajua mwenyewe. Sasa hivi sina kazi, umeelewa? Jamaa kama nikanikomoa kinoma, mimi sometimes nilikuwa nalia, mimi mwenyewe naliaga mwenyewe kitoka gapa mwenyewe akaga nalia. Sababu sina formula ya maisha sasa hivi.
Yeah.
Kuna yule Mtanzania ambaye atakuwa ameguswa sasa hivi na anataka akupate mwenyewe kwa haraka aweze kuongea na wewe vizuri, lakini ajue zaidi msaada gani anaweza kukusaidia kwa kile alichojaliwa. Njia gani ambayo wanaweza kukupata kwa urahisi wa Tanzania
Namba yangu mie ya simu 0747 0747 14 24 86. Nyingine tena 0788 540 869. Ya, hiyo nikuja, hiyo ndio namba yangu Frank. Ya.
kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii, yani kwa sababu mitandao ya kijamii mimi natumia jina la mtu bwana Instagram. Hapo ndo wapi napenda kucheka hapo.
Kwa nini utumie jina la mtu?
Natumia jina la Diamond, natumia Frank Platnumz. Yeah.
Frank Platnumz.
Ya, hata ukiangalia ukinifollow ni Instagram nakuta picha nyingi na post, yani picha za Diamond. Mimi namkubali mwamba, maana nishawahi kufanya yani kumwongelea Diamond ndio hivyo.
Kubali sana kwa kile anachofanya kwenye muziki.
Ya, yani namkubali, hamna mtu kama Diamond kibongo bongo, hata mwenyewe unajua. Ya, ndio maana ndio nafika natumia hilo jina, natumia Frank Platnumz. Ya, Instagram.
Kaitu Diamond Platnumz nadhani pia kama ataona hii interview pia akushike mkono kidogo, si ndio?
Angalau nipate hata bajaji brother. Mimi hata bana bajaji nipate bajaji hata ya mkopo yani. Mimi niko tayari wanipeleke polisi wanipige mapicha niyo nizamini tu, mtu atokea nizamini bro. Maisha magumu kinoma. Yaani kwa sababu napiga hesabu ndefu sana hata kujiua. Wewe unaongea na wewe hapo kwa sababu tuna vijana sisi. Tunaona unanioji mimi nafurahi nacheka tunacheka tunacheka, unanipa moyo, unavyojua unavyocheka wewe na mimi unakuwa unanipa kama vile moyo ili niendelee kusonga mbele. Ya, lakini ndio hivyo. Mimi naumwa. Yaani naambia dada zangu mimi naumwa kabisa na virusi vya ukimwi na kadi zangu na vidonge vyangu. Kama uamini, yani kama uniamini unaniambia na kunywa panado sawa. Ila mimi nakwambia mimi naumwa.
Frank, wa Tanzania ni uongwana sana na imani watakusaidia ndugu yangu, na utakuwa tu vizuri na utakuwa na mwenye furaha, amini hilo.
Haina noma brother, mimi nashukuru sana kwa support. Sema mshikaji yule kanifurahisha sana. Alafu yani namjua yani. Hata kama nikikuonyesha namjua na labi yake ninayo, labi nimekata, labi ninayo, kakimbia, yani kama kunikomoa.
Yule aliyekimbia na vitu vyetu vya ndani.
Yani kauza kila kitu, yani kama kunikomoa nilipoenda Kigoma tu kauza kila kitu.
Vile ni vitu vidogo ambavyo naamini Watanzania wanaweza kabisa wakatusaidia Frank. Kwa hiyo nadhani umsahau huyo, tuache na Watanzania watakwenda kukusupport leo.
Haya bwana, mimi nitashukuru Mungu brother. Ila mimi nilikuwa naomba kwa serikali, serikali kama serikali, ijaribu tuangalie sisi watu wenye virusi vya ukimwi. Mimi angalau serikali ingenipa hata kipindi labda TBC niwe naelimisha jamii. Nilikuwa naomba hivyo yani. Rais wangu John Pombe Magufuli, rais wa wanyonge yani. Nilikuwa namuomba kwa hivyo yani.
Kuwafikia watu jamii zaidi mtaani, wapi tuwape elimu.
Tuwape elimu hata mtu akitokea sasa hivi niko tayari kwa lolote yani, hata kama na NGOs yake tu tunatembea naelimisha watu, niko tayari. Sasa hivi sitaki tena mambo yani, si nikwambiaje yani. Yani mambo ya kipozi pozi sitaki kabisa. Sasa hivi nataka nipate hata mtu anisupport. Yeah.
Tanzania ni uongwana sana na hili leo tutalifanikisha Frank.
Haina shida brother, mimi nashukuru bana. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.